Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Marioo. Marioo bwana ameingia katika mahusiano na Paula. Hiyo ni issue ambayo ni ndani ya siku mbili tu, lakini mapenzi yao yamekuwa ni motomoto na mavideo yamesambaa almost kila sehemu. Ni kwamba ni mixa mabusu, kuangalia movie pamoja, kushikana shikana kwenye gari, mixa mambo ni mengi, yani tunaweza kusema hivyo. Na hata Kajala mwenyewe ambaye ndiye mama mzazi wa Paula anaonekana kama vile amelipitisha penzi hilo ambalo linaendelea baina ya binti yake na kijana huyo maarufu hapa Tanzania katika swala zima la kuimba mziki Marioo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa mujibu wa michongo ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni, watu wengi sana walikuwa wanampa tahadhari Marioo kwamba bwana anaweza akawa amejichanganya, amedandia mtumbwi wa vibwengo. Kwa mfano, kama unakumbuka vizuri, Baba Levo ndio wa kwanza kabisa kuzungumzia hii issue, akawa anadai kwamba awe makini kwa sababu Rayvanny ametoka kutapeliwa, kwa hiyo Marioo naye pia awe makini na hii familia atatapeliwa. Pia vile vile watu wengine wakawa wanamshauri Marioo kwamba amwangalie hata Harmonize naye pia yamemkuta mazito kisa tu kujihusisha na mahusiano na Kajala. Harmonize alikuwa na Kajala, Rayvanny alikuwa na Paula. Sasa watu wamekuwa wanampa ushauri Marioo kwamba awe makini, wenzie wamenyolewa na yeye pia atie za kwake maji, kwamba ajiandae kwa sababu anamuona huku Harmonize anavyolialia kila siku kwenye nyimbo, anadai kwamba mwanamke hakufuata chochote kwake, hakufuata mapenzi zaidi ya pesa na umaarufu, kitu ambacho Marioo watu wamemwambia kwamba na yeye pia awe na tahadhari kuhusiana na hiyo issue. Unaona bwana, so watu wengi sana wamekuwa wakimshauri hivyo Marioo baada ya kumuona akiwa amenoga au amenogewa na penzi kwa Paula. Sasa Mwijaku naye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakimpa tahadhari Marioo kuhusiana na hiyo issue ya mahusiano yake hayo mapya na Paula. Sasa huku upande wa pili ni kwamba kuna jamaa anaitwa Ashraf Hakimi, nadhani ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana hapa Tanzania, almost duniani kote. Huyu Hakimi yeye alikuwa na mpenzi wake ambaye yeye Hakimi ana miaka 24, mpenzi wake alikuwa na miaka 26, Hakimi sorry 36. Hakimi yeye ni mchezaji kutoka Morocco, lakini utaifa wake ni Morocco, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco, lakini pia anachezea klabu ya PSG huko Ufaransa, Ligue 1. Sasa huyu Hakimi yeye analipwa fedha nzuri tu, takriban analipwa euro nyingi ambazo ukiziconvert ni sawa na kama bilioni 2.5 hivi za Kitanzania kwa kila mwezi. Sasa huyu mpenzi wake bwana wamegombana na Hakimi, na sababu ya ugomvi ni kutokana na shutuma ambazo Hakimi alikuwa anapewa huko mitandaoni. Kwa hiyo huyu mwanadada akaamua kuachana na Hakimi. Wamezaa watoto wawili wa kiume, lakini huyu bidada akaamua kuachana na Hakimi. Hivyo basi akaenda mahakamani kwa ajili ya kufanya mchakato wa talaka. Na katika talaka nadhani unafahamu wanaume wengi sana huwaga wanalizwa kwelikweli kwenye mambo ya talaka, kwenye swala zima la kugawana mali. Umeona, mtu ukiwa umeoana naye na mna familia, mkiwa mnaachana bwana, mnagawana mali nusu kwa nusu. Sasa hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanalizwa. Kama unakumbuka vizuri, Jeff Bezos alimkuta, Bill Gates amemkuta, mabilionea wote utajiri wao umeshuka sana bara tu baada ya kuachana na wake zao. Sasa kwa upande wa Hakimi naye pia ilitakiwa wagawane nusu kwa nusu na huyu mwanamke baada tu ya kuachana naye baada ya hiyo taraka kufanyika. Sasa katika wakati kesi inaendelea huko mahakamani ni kwamba kwenye issue ya taraka hapo ndipo mambo yakakwama. Baada ya kwenye mgao wa mali ni kwamba Hakimi kumbe mali zake zote zimeandikwa chini ya jina la mama yake mzazi. Kwa hiyo katika mshahara ambao anapokea anachukua asilimia 20 tu, nyingine zote zinaingia katika akaunti ya mama yake mzazi. Nyumba, magari na mali zote alizonazo zimeandikwa kwa jina la mama yake mzazi. Kwa hivyo basi kisheria Hakimi hana mali yoyote, hivyo basi hakuna cha kugawana na huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huyu ameambulia patupu. So imekuwa ni inspiration kwa wanaume wengi sana wapambanaji hapa Bongo, wakiwa wanadai kama vile umeona jinsi Diamond alivyo na mali zake, watu wanadai kwamba na yeye pia kumbe ni kama Hakimi tu, baada ya Mama Dangote kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Mama Dangote ameposti, ameandika kwamba best yangu wa ukweli Nasibu kichwa Diamond Platnumz, afa akaweka pale Hakimi, ikiwa anamaanisha kwamba mali za Nasibu, yani mali za Diamond zote zimeandikwa katika jina la mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo inasemekana kwamba kumbe ule ujanja wa Hakimi mpaka Diamond pia anautumia. Sasa huku pia Marioo naye pia amejihusisha na hiyo mada, amedai kwamba baada ya watu kumpa tahadhari sana na Paula kwamba awe makini na Paula na vitu vingine kama hivyo, Marioo na yeye pia akadai kwamba naenda kama Hakimi. Umeona?
Sasa hapo ndipo watu wakawa wameshaelewa, kumbe watu wanachokizungumza Marioo anakizingatia kwamba awe makini na Paula atamfilisi. Kwa hiyo kumbe na yeye pia yuko makini, anaenda kama Hakimi the way alivyofanya kuhakikisha kwamba afilisiwi na mwanamke. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa Mwijaku baada ya kuona hiyo comment ya Marioo aliyoandika kwamba naenda kama Hakimi, Mwijaku akaja akaandika kwamba thubutu muulize Konde hadi mama yake alikuwa kamshika sikio. Amemtag hapo Marioo. So huyu Mwijaku haamini kitu ambacho Marioo amesema kwamba yeye pia anaenda kwa Machale kama Hakimi. Amemwambia kwamba akamuulize Harmonize kwa sababu mpaka mama yake pia alikuwa hana la kusema mbele ya Kajala. Kwa hiyo Marioo amekwisha. Umeona bwana? So kuna page hapa imeripoti kuhusiana na hilo, ameandika kwamba bwana, kumbe Mama Konde ndio aliokoa jahazi. Haya, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba kumbe Mama Konde, kumbe mama yake na Harmonize ilibidi aingilie kati mwanae asiendelee kufilisika. Basi yule mama apewe heshima kama ya Hakimi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa ni kwamba inasemekana kumbe mama yake na Harmonize ndiye aliyekuja kuhakikisha tu, yani kumsaidia Harmonize aachane na Kajala asije akafilisika, kwa mujibu wa Mwijaku na mitandao ya kijamii huko ilivyokuwa imeandika kuhusiana na hiyo topic. So tucheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, wadau wanalizungumziaje hili swala, tuone maoni yao yako vipi hapa kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hii situation kwa ujumla. Kwa mtu amesema bwana, usichezee kabisa chuma ulete, kwani alilazimishwa huyo Konde. Kuna mtu mwingine amesema bwana, itakuwa wanatumia kizizi hawa sio bure. Kuna mtu ameandika kwamba uchawi hupo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hiyo ni lazima kama mzazi. Kuna mtu amesema kwamba ila wakati wanakula vya mzungu mama aliona sawa tu, kweli muosha uoshwa. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba hakuna lolote, heshima kama nani, Mwijaku tu. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment, comment ni nyingi kweli kuhusiana na hii issue. Watu wengi sana nadhani imewagusa. Wavulana wengi sana sasa hivi wamepewa tahadhari bwana, wadada wanaodate nao wawe nao makini, watawafilisi. Umeona? Kuna mtu amesema bwana, Mwijaku ana tabia mbovu sana, yani hujikuta kila kitu anakijua yeye. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Mwijaku anatafuta kupigwa tu, hana lolote. Kwa mtu mwingine hapa anasema niko zangu nakula ngoma za Konde na Burna Boy. Haya bwana. So hayo ndo maoni ya wadau. Unahisi kwamba watu wamekuwa wakimsihi sana Marioo kwamba ajitahadharishe na Paula. Rayvanny amemshinda, lakini pia vile vile hata mamake Paula pia ameshindwana na Harmonize. Baada ya Harmonize pia amekuwa analalamika akidai kwamba alikuwa anatumika tu kifedha na kukuwa na mapenzi. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Unalizungumziaje hii issue? Unahisi kwamba kuna ukweli wowote na nini kifanyike? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.